Karibu tena mtazamaji, naendelea kusoma jumbe zenu hapa. Stanley Mbote anasema la hasha, ukeketaji wowote ule uwe ni wa hospitalini au kitamaduni haufai. Ukeketaji ni njia ya kumdhalilisha mwanamke. Eric Obuoge Makori anasema yeye ni daktari na anapinga vikali ukeketaji ambao unafanyika sasa hasa mahospitalini. Anapinga vikali, anasema haufai kufanyika humo nchini. Thoya Samson anasema la kabisa, nimekataa, na kazi nzuri sana mnafanya KTN, we love your fantastic presentation. I stand to condemn FGM. Shukran sana kwa maoni yako na kwa kutizama jukwaa la KTN. Violet Pepela anasema la, hospitali ni ya kuwatahiri wanaume na wala si kutekeleza ukeketaji.
Yes.
Mwingine anasema ni vizuri kukeketa ndio umang'aa hakuna. Huyu ni Stanley akiwa eneo la Kitengela, anasema itakabili umang'aa.
Hai. Pole. Pole kwake.
Kwa nini unamwambia pole?
Kwa sababu anafikiria mambo ambaye hakuna mtu anafikiria. Labda ako na mambo yake yeye mwenyewe.
Na, lakini kuna wale wanaosema kwamba mwanamke anapokeketa hatakuwa na hiyo hamu ya kutaka kwenda kulala na mwanamume mwingine nje ama kushiriki mapenzi na mwanamume mwingine.
Umang'aa ni umang'aa kama mtu amekeketwa ama hajakeketwa. Kwanza hiyo fikira za uhusiano ya mwanaume na mwanamke iko kwa kichwa, hakuna kwa sehemu za siri.
Naam.
Yes.
Haya, kila mahali inafanywa, mbona isifanyike Kenya? Hajatupatia jina lake. Mwingine anasema mimi naunga ukeketaji kwa sababu hey, jameni. Daktari nieleze hili, hajatupatia jina lake. Anasema anaunga ukeketaji kwa sababu mwanamke anapokeketwa anapata mimba haraka.
Haya.
Hakuna fact, medical fact kama hiyo, kwa sababu ukeketaji unahusisha kukatwa kwa viungo fulani fulani ambazo ziko katika upande wa siri wa mwanamke, lakini hakuna association na kupata mimba.
Naam. Na mwingine hapa anauliza, tuseme kwa haraka haraka ili tuangazie athari. Mwingine anauliza ni Mark Nyikuli akiwa Nakuru, anauliza ilikuwaje kwamba jamii za Afrika zikaanza kujihusisha na ukeketaji? Ulianza vipi katika jamii za Kiafrika?
Nafikiri ilianza kwa sababu ya msichana, mtoto msichana akiwa mkubwa anatakikana awe promoted, awe ilikuwa kitu kama rite of passage. Yani ameingia, yes, anaingiaje utu mzima?
Ndio uonekana sasa umeingia katika utu uzima. Naam.
Kabla kitu gani inaonyesha mtu mama msichana amekuwa mama, amekuwa mtu mzima.
Naam. Naam.
So nafikiri walitumia hiyo kupima kama mama ama msichana ametosha kuwa mama, ndio anakeketwa ili akuwe mkubwa.
Naam, daktari, kwa kumalizia tueleze athari za ukeketaji ni zipi?
Kuna athari kadhaa wa kadhaa wa ukeketaji and huwa zimegawanyika mara mbili. Kuna zile ambazo zinafanyika immediately msichana anapokatwa. Kama nilivyosema awali, anaweza kuvuja damu zaidi hata hadi afe. Anaweza kupata infections kama tetanus, anaweza kupata HIV.
Naam. Naelezwa kwamba mikrofoni yako ina tatizo kidogo, labda unaweza kuingilia mahali ambapo ameacha. Athari ni gani?
Yaani kutoka damu nyingi na kupata labda tetanus na ukimwi siku hizi. Lakini pia iko ugonjwa ingine inaitwa fistula. Saa ile mama anataka kuzaa, mtoto hatatoka vile ilikuwa inatakikana atoke, ndio mama sehemu za siri za mama inapasuka. Ikipasuka, ikishonwa, labda haitashonwa, ama itakuwa shida kushona kurudisha tena vile ilikuwa. So hiyo fistula ndio inakuwa shida mingi mingi sana. Hata akina mama wengine wengi wako na hiyo shida, ndio mnasikia madaktari wanatangaza maneno ya upasuaji kwa mahospitali, kwa sababu mama anapata makojo inaenda inatoka peke yake, hata choo inatoka peke yake kwa sababu ya ukeketaji na vile mtoto ilizuiliwa. Saa zingine mtoto akizaliwa hata anakufa kwa sababu hawezi toka vile inatakikana atoke.
Njia ya uzazi inakuwa ni
Njia ya uzazi Haipanuki tena, yani imekaswa.
Mm. Mm.
So inaleta shida mingi sana.
Naam.
Na unasikia hata zamani watu akina mama sana walikufa wengi, watoto wao walikufa wengi kwa sababu hawakuwa na njia ya kusaidika.
Mm. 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 Naam.
Siku hizi ni afadhali kwa sababu wanaweza pelekwa hospitali, wanatolewa, mtoto anatolewa, anapasuliwa, na mtoto anatolewa na mama na mtoto wanapona.
Naam. Naam.
Lakini kwa sehemu za mashambani huku mbalimbali, mahali ni ngumu kupata usaidizi wa hospitali, ndio akina mama wanaumia sana.
Mm. Mm. Naam.
Yeah.
Shukran sana, ningependa sana tuendelee, lakini muda ndio huu umetupa kisogo, lakini tumejifunza mengi kuhusiana na athari ambazo zimetokana ama zinachangiwa na ukeketaji. Tunatumai kwamba hali hii itabadilika katika jamii na tutaweza kukabili ukeketaji katika taifa la Kenya, kwa sababu kujipata katika nafasi ya tatu barani Afrika si jambo la kuridhisha. Mtazamaji, nasema shukran za dhati kwa wageni wetu Daktari Susan Chebet kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet na Daktari Esho Tamari kutoka kitengo maalum ambacho kinakabili ukeketaji barani Afrika, kitengo ambacho kinapatikana katika hospitali ya Kenyatta. Shukran sana wageni wetu kwa kufika kutufunza mengi zaidi kuhusiana na hali hii. Mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusu athari ambazo zinatokana na ukeketaji, ambapo awali pia tulikuwa tumeuliza unadhani hospitali ambazo zinafanya ukeketaji ama zinatekeleza ukeketaji zinastahili kupokonywa leseni? Kufikia sasa asilimia 76 mnasema ndio na asilimia 24 mnasema la. Nimekuwa wako Zubeida Koome, nasema shukrani za dhati kwa kuniazima sikio na kwa mchango wako. Tupate sasa huduma ya kwanza, kisha Ali Manzo atakuletea taarifa za KTN leo. Uwe na jioni njema, kwa heri.